Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya mapresenter kutoka pale katika media ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Namzungumzia yule jamaa ambaye anapresent kipindi cha redioni pale Wasafi FM ambacho kinakwenda kwa jina la The Switch, and then pia ana present kipindi cha televisheni pale Wasafi TV ambacho kinakwenda kwa jina la Big Sunday Live. Huyu hapa si mwingine bali ni Lil Ommy Omari Tambwe, ambapo bwana hivi karibuni bwana amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, hususan kwa wasanii, na huu ni mwisho wa mwaka, yani mwishoni kabisa mwa mwaka 2021. Bwana, hii ni Disemba. Sasa uaga katika kila Disemba uaga anatoaga list au countdown ya wasanii ambao wamefanya vizuri, na this time around bwana ametoa list, na hii list bwana ni kwamba imeungwa mkono na moja kati ya wale tunaita wale watu ambao ni masupporters au chawa wa Harmonize Konde Boy ambaye anakwenda kwa jina la Mwijaku. Tunafahamu kwamba Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Harmonize, japokuwa sasa hivi tumemwona yuko katika kampuni ya Diamond Platnumz akiwa kama ambassador au balozi wa kampuni ya Wasafi Bet, lakini still bado anazidi kupush kazi za Harmonize, anazidi kumuunga mkono na kumsupport Harmonize kwa hali ya juu. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba Mwijaku of course, Mwijaku bwana amefanya kitu. Tunaweza kusema hivyo kwamba Mwijaku amefanya kitu, ameungana na Lil Ommy kwa ajili ya kuzungumzia msanii huyu mmoja ambaye amefanya vizuri katika game hii hapa ya Bongo Flava kwa mwaka huu hapa 2021, ambaye wamewakataa wasanii wao wakubwa, naweza kusema hivyo kwa sababu Mwijaku bwana ameungana na Lil Ommy, wamewakataa mabosi wao kwa sababu Lil Ommy bwana yeye ni supporter, ni mtu ambaye anafanya kazi pale Wasafi, bosi wake ni Diamond Platnumz, na Mwijaku yeye ni supporter wa Harmonize. Lakini katika swala zima la msanii bora wa kiume kwa mwaka huu hapa 2021, wote wameungana, wamemtaja msanii mmoja ambaye wamewakataa, yani mabosi wao, yani Mwijaku hakumtaja Harmonize kama msanii bora wa mwaka, wala Lil Ommy naye pia hakumtaja Diamond kama msanii bora wa mwaka, bali wamemtaja Marioo kwamba ndiye msanii bora kwa mwaka huu hapa 2021. Lakini hii issue bwana imeanza katika page ya Lil Ommy, ambapo Lil Ommy bwana ametweet kwanza katika ukurasa wake wa Twitter, ameandika kwamba bwana, nyota wa mchezo kwa mwaka 2021 Bongo Flava best male artist ni Marioo na msanii na best female artist ni Zuchu. So Lil Ommy amesema kwamba msanii bora wa kike aliyefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2021, views alizopiga streams kaandaa tamasha lake mwenyewe Zanzibar, nominations za tunzo kubwa alizopata na hit ambazo alizotoa zinafanya Zuchu awe msanii bora wa kike kwa mwaka huu hapa 2021. Lakini pia vile vile kuishia hapo, akaja tena akazungumzia kuhusiana na issue ya msanii bora wa kiume, ambapo amesema kwamba kama msanii bora wa kike, huku pia Marioo TZ amemtaja kama msanii bora wa kiume kwa mwaka huu hapa 2021 Tanzania. Mbali na wasanii hao, pia vile vile mtangazaji huyo ametoa mfululizo wa orodha nyingine ya wasanii bora chipukizi, wasanii bora wa rapu wa kike na wa kiume na kadhalika. Bwana, so Lil Ommy bwana, ukiachana kwamba amemtaja Zuchu pamoja na Marioo kama wasanii bora, lakini msanii bora chipukizi amemtaja kwamba ni Mac Voice kutoka katika lebo ya NLM, lebo ya Rayvanny, ambapo amesema kwamba best newcomer kwa mwaka huu hapa 2021, wasanii wapya wa kiume waliofanya vizuri ni pamoja na Mac Voice ambaye ametoa EP, Lord Music, Real Vin, Platform, Dayo, wote wamefanikiwa kutoa hit song, audio, video na kuingia hadi mainstream. Ngoma zao zimekubalika mtaani na media zote kwa mwaka huu hapa 2021. Lakini pia vile vile ni kwamba amekuja tena akasema kwamba kwa upande wa wasanii bora pia wasanii bora Chipukizi kwa upande wa wasanii wa kike amesema kwamba bwana, wasanii bora wa kike waliofanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2021 ni pamoja na Sarafina TV TZ, Sarafina TZ, Angela TZ msanii kutoka Konde Gang, na pia vile vile akasema kwamba pia Abby Chams naye ni msanii ambaye pia amekuja vizuri. Wote hao wamefanikiwa kutoa hit song, audio, video na kuingia hadi mainstream. Ngoma zao zimekubalika mtaani na kwenye media pia. Lakini kuishia hapo, akaendelea kusema kwamba nyota wa mchezo kwa upande wa Bongo Flava, yani rapper Young Lunya ndiye rapper wa kiume ambaye amefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa kwa kutoa hit, kupiga michano, kolabo, uwekezaji kwenye mziki wake. Lunya amekubalika na industry, wadau, mashabiki. Lunya amepiga show kubwa kali na zote ameamsha moto. Kuna jamaa akaendelea tena kusema kwamba kwa rapper wa kike ambao amefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2021, amesema kwamba rapper Rosa Ree ndiye rapper wa kike aliyefanya vizuri kwa mwaka huu hapa. Rosa Ree ni mkali sana kwenye flows, uandishi. Kwa mwaka huu hapa 2021 ameandaa album zake mwenyewe kama vile Goddess na nyingine kibao. Bwana, so huyo ndo Lil Ommy bwana amezungumza kuhusiana na hizo issue kwa wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini kwa msanii bora wa kiume yeye mwenyewe amesema kwamba Marioo ndiye msanii bora wa kiume wa Bongo Flava aliyefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2021 kwa kutoa hit song kibao, yani nyimbo kibao, club bangers, collab, kufanya uwekezaji mkubwa kwenye mziki wake, kuandaa show yake mwenyewe, kapiga streams na views na show kali kwa mwaka huu hapa 2021. Shout out kwake Marioo. So hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza Lil Ommy akiwa kama presenter ambaye mwenyewe ametoa hiyo list ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2021, lakini hakumtaja Diamond wala Harmonize. Lakini pia vile vile Mwijaku na yeye pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ameandika kwamba kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao waga wanamsupport sana Harmonize, lakini this time around amebadilisha mambo. Yeye bwana Mwijaku ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba niko na msanii bora wa mwaka. Kuna picha hapa Mwijaku amepiga yuko na Marioo. Alafu akasema kwamba niko na msanii bora wa mwaka 2020 2021, tusubirie atakayefunuka tena kwa mwaka ujao 2022 2023 itakuwaje? Mtagi kama unamjua hapo. So hii posti bwana imesambaa huko mitandaoni, ambapo kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kwa mujibu wa Mwijaku huyu ndio msanii bora yani Marioo kwa mwaka huu hapa 2021. Sasa sijui akikutana na Alikiba au Harmonize atawaweka namba ngapi? Bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea this time around, kwamba mpaka Mwijaku mwenyewe amesema kwamba Marioo ndiye msanii namba moja na wala sio watu ambao wanawasupport kama vile Alikiba au Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa na wewe pia sijui una maoni gani? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.